Yes, mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV, kama kawaida leo nipo Kariakoo kuwaonesha hali ilivyo baada ya kadhia ile ya kuporomoka kwa gorofa, na nipo katika mtaa huu wa Msimbazi.
Wewe unajua, unajua kila mtu anajua na mtu
Nipo mtaa huu wa Msimbazi ya upande huu ambako zinauzwa pikipiki. So hali ipo shwari mitaa hii ya Msimbazi na mitaa mingine baada ya kadhia ile ya kuporomoka kwa jengo. Ya kila kitu kimerudi katika hali yake. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nipo hapa, kuna bidhaa naitafuta kama unavyoweza kuona Kariakoo ipo very busy. Ya, iko busy sana. Na hizi sasa hivi ni nyakati za jioni. Ni nyakati za jioni, watu wakiwa wanarudi nyumbani, kila mtu ana haraka kurudi nyumbani. Lakini kama kawaida Dar es Salaam ni jiji la skyscrapers, unaweza ukaona namna gani liko busy. Yes, hapa nahangaika kuvuka. Yeah. Kila mtu ana haraka ya kurudi nyumbani. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hali imerejea kama zamani na sasa hivi watu wanaendelea na biashara zao. So ungana nami naelekea mitaa ya Fire hapa, utaniambia wewe unahitaji nikupeleke mitaa gani katika video zinazofuata. Leo niko mitaa ya Msimbazi. Yeah. Msimbazi. Yeah. Kama unavyoweza kuona ni nyakati za jioni, Kariakoo iko busy, iko busy, iko busy mno. Yeah, sijui yaani nyakati hizi
Pata faida.
inatakiwa uwe makini sana ukifika Kariakoo. Mitaa hii niliyopo ni mitaa ambayo zinauzwa pikipiki na guta zile za kuchaji na hata za mafuta. Hii ya kuchaji hapa. So utaniambia unaionaje Kariakoo? Yeah. Hii ndiyo Kariakoo. Hapa ni mtaa wa Msimbazi. Yeah. Sasa hivi hali imerejea kama zamani, kama unavyoweza kuona watu wanaendelea na biashara zao, amani imerejea. Yeah. Niko mitaa ya Msimbazi hapa. Yeah. Niambie unakumbuka nini ama taswira gani inakujia unapoiona mitaa hii ya Msimbazi? Skyscrapers ndio alama ya Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam basi ni skyscrapers na hizo basi za mwendo kasi. Hiyo ndio Dar es Salaam. Kwa kule hivi unavyoweza kuona ni kampuni ya bajaji na zile ni guta. Yeah. So everything is good katika Kariakoo sasa hivi. Unaweza ukaona mwenyewe. Acha niendelee kukuzungusha. Sisi hapa nipo mtaa wa Msimbazi na Rufiji, naelekea Sinorei kuangalia bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Yeah. Yes, nilichokuwa nakihitaji kwa hapa hamna, so imenilazimu niendelee mpaka Fire. Yeah. So ngoja ni tuingie Fire hapa nikuoneshe. Yeah, so unajua tena pikipiki zetu za Kichina hizi. Naenda kutafuta some equipment ambayo imeharibika katika hiyo pikipiki. Yeah. So utanikomentia hapo chini unaionaje Dar es Salaam, unaionaje Kariakoo kwa ujumla. Yeah. Wakati tunaendelea na tour yetu. So kwa leo nipo maeneo haya ya Msimbazi. Kwa leo nipo maeneo haya ya Msimbazi.
Naelekea Fire hapa kuangalia vifaa. Kama unavyoweza kuona, skyscrapers ndio alama ya jiji la Dar. Yeah. Ili kitu ambacho kitakuonesha kwamba upo Dar es Salaam ni uwepo wa skyscrapers. Lakini kama nilivyokuambia, sasa hivi ni nyakati za jioni, watu wengi wanaelekea nyumbani, so utaona pilika pilika ni nyingi, honi kila kukicha. Lakini kikubwa ambacho sasa hivi Dar es Salaam watu wamejitahidi ni wanazingatia sana usafi, wanazingatia usafi, usafi unazingatiwa sana. Mwenyewe unaweza ukaona usafi umezingatiwa kwa kiwango cha juu sana. Kwa maeneo haya hapa ni KFC inapatikana hapa makutano ya Morogoro na Msimbazi, unaweza ukaona KFC hapa. So wale wenzangu wa chakula na nini wanaweza wakafika yeah. Morogoro na Msimbazi kuna KFC. Yes, kama nilivyokuambia nipo makutano ya Morogoro na Msimbazi hapa. Maeneo ya Fire sasa hapa. Maeneo ya Fire. Ya, naelekea zilipo ofisi za hiyo kampuni ambayo inahitaji kupata bidhaa zake. Unaweza ukaona maeneo haya jinsi gani ambavyo yako well organized. Unaweza ukaona skyscrapers.
Anajipiga picha.
Unaweza ukaniambia hapo unatamani nikupeleke wapi? Ya, unatamani nikupeleke wapi ili uweze kujionea mambo mengi zaidi. Kama unaweza kuona hapa ni garden ya miji yote iliyoendelea duniani inakuwa na garden, na hapa pia zipo garden kama unavyoweza kuona. Yes, kama unavyoweza kuona hii ni garden ya, naona ni garden ya zamani ipo maeneo haya hapa. Itakuwa ni garden ya muda mrefu kidogo, lakini so far ipo hapo. Yeah, kama unavyoweza kuona. Ukikaa hapa unatazama macho eneo hili la barabara ya Morogoro. Ya, na hii ni Aura Suites. Unaweza ukaona skyscrapers, skyscraper ya Aura hii. Ya, unaweza ukaona kwa hapa hii. Bado niko maeneo haya, nilichokiendea nimekikosa, so nimeona bora niwatembeze kidogo muweze kujionea sehemu hii ya jiji la Dar es Salaam. Unaweza ukaona hapo maeneo haya pia kuna benki ya Exim. Ya, ni Morogoro Road huko. Hapa niko katika garden hapa ya Livingstone ama Morogoro Road. So unaweza ukaniandikia hapo unatamani nikupeleke mtaa gani ama maeneo gani uweze kujionea hicho unachotaka kukiona. Mimi nitafika huko na nitaweza kukuonesha bila shida yoyote. Yeah. Lakini hapa pia katika jengo hili ndio kuna Century Cinema, wale wazee wa movie ambazo ni za muda huo zinapatikana. Ya, nilikuwa nasema wale wazee wa current movie wanaweza wakafika hapa Century Cinema ambao wana ukumbi wao hapa, utaweza kuangalia hizo movie.
Ya, kwa asilimia kubwa naweza nikasema kwamba Dar es Salaam imebadilika. Ya, Dar es Salaam imebadilika. Unaweza ukaona namna gani maeneo yamekuwa masafi sana. Ya, this is Dar es Salaam. Sasa hivi ni nyakati za jioni, watu wengi wanarejea nyumbani baada ya mishemishe. Yeah. Hapa nipo katika makutano ya Lumumba na Morogoro. Lumumba na Morogoro. Ngoja nipite upande huu wa Lumumba ili nikatokee Mnazi Mmoja. Yes, kama nilivyokuambia nipo makutano ya barabara ya Lumumba na Morogoro. Unaweza ukaona hapa kuna temple la Wahindi ili hapa ili lakini nyuma yake kuna skyscrapers za kutosha. Yeah. So let's continue to explore the Dar es Salaam. Unaweza ukaona Indian Temple hii hapa. Aha. Yeah. Unaweza ukaona. Cha msingi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Twende tuendelee mpaka DIT, then soko la Kisutu. Soko la Kisutu alafu tuendelee. Kama nilivyokuambia sasa hivi ni nyakati za jioni, so pilika pilika ni nyingi, kila mtu anawahi kurudi home, na mimi pia nawahi kurudi home. Nipo on my way kwenda kupanda daladala then niende maskani nikapumzike, lakini nikaona sio mbaya nikiwapitisha katika mitaa hii. Hapa ni Mzumbe University, Mzumbe University tawi la Dar es Salaam ndipo hapa, lakini kwa hapa hivi ni kituo cha mwendokasi cha DIT. Yeah. Kwa hiyo kwa hapa hivi unaweza ukaona ni Dar es Salaam Institute of Technology. Kwa hapa hivi. Hapa ni DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, lakini kwa hapa hivi ni Mzumbe. Yeah. Let's continue to explore. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Nipo maeneo ya City Center kabisa. Unaweza ukaona watu ni wengi kwenye kituo hiki cha mwendokasi. Wanasubiria usafiri waweze kurudi, wengine wanaenda Ubungo, Kimara, Mbezi, Shekilango na maeneo mengine. So wako hapo kusubiria mwendokasi. Nikomentie hapo chini. Nikomentie hapo chini unadhani nini kiboreshwe zaidi katika jiji hili ili tuweze kuwa
Kachoteni wengi.
na taswira nzuri zaidi. Ya, hapo ni DIT kama unavyoweza kuona watu wanasubiria usafiri warudi home. Ya, sasa hivi ni jioni hapo. Naitwa Navigator Chinduli, usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe tufikie watu 1000. Bado watu kama 220 ama 217 hivi tuweze kutimia. 213. Yeah, bado watu 213 tufikie subscribe 1000. Kwa hivyo like, comment, share na subscribe ili tuweze kufika na video hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Naitwa Navigator Chinduli. Nikomentie hapo chini unadhani nini kifanyike zaidi tuweze kuboresha. Ya, maoni yako muhimu sana. Comment hapo, like, share, subscribe Ili video ziweze kufika mbali zaidi. Kama nilivyokuambia, nipo katika kituo cha DIT na hapa kama unavyoweza kuona, hivi ndio namna inavyoonekana. Jioni sasa watu ni wengi wanawahi nyumbani. Yeah. Na hapa ni City Mall. Hapa maeneo ya City Mall. Yeah. Niambie kumbukumbu yako inakurudisha wapi, mwaka gani? Unakumbuka nini maeneo haya? Ni comment hapo chini. Still Dar es Salaam is under construction. Barabara nyingi zinajengwa, so utaweza kuona mabadiliko kadhaa katika barabara hizi kwa sababu bado zinajengwa. Yeah. Kwa leo tuishie hapo. Naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine, usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Yeah.